الديار تباركت الديار تباركت الديار تباركت الديار.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu karibu sana Jamaatul Khairi Dua Center. Jamaatul Khairi Dua Center ni kituo cha dua na matibabu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kituo hiki Jamaatul Khairi Dua Center kipo chini ya usimamizi wa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Gobol Bahari. Yeye ni mwanachuoni aliyemsoma vizuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa katika upande huu wa matibabu na dua. Kama unavyoona ndugu yangu mtazamaji, hapa ndio reception. Reception maana yake ni sehemu ya makaribisho, sehemu ya kukaribisha wewe unaitazama klipu hii kwamba hapa ndio Jamaatul Khairi Dua Center. Sehemu ya kukaribisha wageni. Unafika mgeni hapa, unaulizwa umetokea wapi, jina lako nani, nini tatizo lako. Kama tulivyozungumza kwamba Jamaatul Khairi Dua Center ni uwanja wa kimataifa wa dua na matibabu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiachilia mbali hii reception ambayo inapokea wageni wa aina mbalimbali kutoka katika nchi tofauti tofauti, tunamaanisha Marekani, Swaziland, South Africa, Ujerumani, Stuttgart kule na nchi mbalimbali. Kama unavyofahamu Sheikh Yusuf Mshindo Diwani ana darasa, anasafiri nchi mbalimbali katika kufundisha watu matibabu na dua mbalimbali na masomo ya dini ya Kiislamu. Hapa wanafika wageni wetu, tunawapokea na wewe tunakukaribisha hapa. Watu wote ambao wamekuja, tunazungumzia dua. Kuna dua za aina nyingi zinafanyika hapa Jamaatul Khairi Dua Center, lakini hapa tunamaanisha ni dua zile za mtu mmoja mmoja, kwamba yupo mtu amepatiwa maelekezo mazuri kutoka kwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, maelekezo elekezi yanayosababisha kufikia ponyo lake, kufikia kutatua tatizo lake baada ya matumizi ya dawa. Basi anafika katika chumba hiki, anawekwa chini vizuri kabisa, anafanyiwa dua. Wako mashekhe wakubwa wakubwa ambao wapo hapa katika chumba hiki wanafanya dua. Hao unawaona halikadhalika ni miongoni katika mashekhe wakubwa tu ambao wanafanya dua na wengine kuitikia dua kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiki ni kwa ajili ya dua. Sasa nakuleta kwenye ofisi ya Shekhe Yusufu Mshindo Diwani au ofisi ya Jamaatul Khairi Dua Center, ambacho hiki ni chumba maalumu kwa ajili ya wageni kuja kuonana na Shekhe Yusufu Mshindo Diwani, kueleza matatizo yao, shida zao, nini mtu kitu kinamsumbua, kwa sababu kama kanuni ya Jamaatul Khairi Dua Center tunatoa elimu, hatupeleki mambo kimbugira mbugira. Kwa hiyo lazima mtu aelimishwe juu ya tatizo lake, ashibishwe, na ndipo atakapoambiwa nini cha kukifanya kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuleta humu ndani katika ofisi maridhawa kabisa ya Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, chumba cha kusikilizia wageni wagonjwa hapa. Na mbele yangu kama unavyomuona yupo mwenyewe Rais wa Jamaatul Khairi Tanzania, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani. Huyu ndiyo shekhe wetu pendwa ambaye anatuongoza kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wote katika nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, mnapofika hapa, unaingia katika ofisi hii, unakaa katika kiti hiki ambacho mimi nimekaa hapa kwa raha zangu kabisa, namueleza Sheikh Yusuf Mshindo Diwani matatizo yangu namna ilivyo, na ndivyo hata wewe ukifika katika ofisi ya Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, hivi ndivyo uhalisia utakaokuta. Kama unavyojua Sheikh Yusuf Diwani huwa hakagi bure bure, anaperuzi peruzi vitu ambavyo akija kuzungumza na kufundisha vinakuwa sahihi katika usahihi wake. Kikubwa na kukaribisha wewe ndugu yangu kwa moyo mkunjufu sana, karibu Jamaatul Khairi Dua Center hapa Ilala, mtaa wa Utete na Nzasa, nyumba namba 10, utamuona Sheikh Yusufu Mshindo Diwani. Kwa hayo machache na kukaribisha sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.